Faida 10 za kunywa maziwa. Kwanza ni kujenga na kuimarisha ngozi. Ukiwa una ngozi ambayo haina afya nzuri, ngozi ambayo imekunjamana kunjamana, ukiwa unakunywa maziwa itasaidia kujenga na kuimarisha afya ya ngozi yako, ukawa na ngozi bora, ngozi imara yenye afya njema. Pili, huimarisha meno. Maziwa yana calcium na hii calcium hufanya meno yawe imara na kusababisha au kuwezesha meno kutotoboka. Tatu, huimarisha mifupa. Maziwa yana calcium ambayo inasababisha au inasaidia kuwezesha mifupa kuwa na afya njema na kuwa imara. Nne, kujenga mwili. Maziwa husaidia kujenga misuli mwilini. Kwa hivyo unavyokunywa maziwa basi mwili wako utajengeka, kwa maana misuli itajengeka, utakuwa na misuli mizuri. Na hii inafaa zaidi kwa kila mtu, especially wale ambao wanajihusisha na michezo kama wacheza mpira, wakimbiaji, wacheza boxing na kadhalika. Tano, husaidia katika kupunguza uzito. Kuna baadhi ya watu wanafanya mazoezi sana, wanatumia baadhi ya virutubisho mbalimbali, lakini wakiongezea na kunywa maziwa itasaidia katika kampeni yao ya kupunguza uzito. Ni vyema ukanywa maziwa ya vuguvugu baada ya chakula cha usiku, utapata matokeo mazuri na utanishukuru baadaye. Sita, huondoa msongo wa mawazo. Maziwa, ukiwa unakunywa glasi moja ya maziwa ya vuguvugu baada ya shughuli zako za kutwa nzima, husaidia katika kupunguza msongo wa mawazo. Saba, huzuia maumivu wakati wa hedhi. Wale wanawake ambao wanapata maumivu makali sana wakati wa hedhi, basi wanashauriwa kunywa maziwa ya moto pale ambapo wanakumbana na hiyo kadhia ya kupata maumivu makali wakati wa hedhi, nayo yatawasaidia katika kuondokana na hiyo kadhia. Nane, huondoa kiungulia. Maziwa yanasaidia kuondoa kiungulia. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapopata kiungulia basi kunywa maziwa, yatakusaidia. Tisa, huongeza nguvu mwilini. Wale wenye tatizo la kuishiwa nguvu mwilini mara kwa mara, basi maziwa yana virutubisho ambavyo vinaupa mwili nguvu na kufanya ujisikie imara. 10, hupambana na magonjwa mengi. Maziwa yawe fresh, yawe mtindi, hupambana na magonjwa mbalimbali. Magonjwa kama ya fungus ukiwa unatumia maziwa ya mtindi, na ukiwa unatumia maziwa fresh vile vile yatakupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa mengine ikiwemo baadhi ya saratani. Unaona? Kwa hivyo hakikisha kwamba maziwa yanakuwa ni chakula chako cha kila siku ili kuweze kufanya wewe ujikinge na maradhi na kuwa na afya bora kabisa. Naamini utakuwa umependa somo hili au umebarikiwa na mafundisho haya. Basi ninaomba ucomment kile ambacho umependa katika somo hili, lakini vile vile kama huja subscribe katika channel hii, naomba ufanye hivyo ili usipitwe na kila video ambayo tunakuwekea katika channel yetu. Umependa video hii naamini, basi naomba ubonyeze button ya like nijue wangapi wamependa hii video, lakini vile umependa na mwenzako pia ajifunze. Wewe sio mchoyo, basi hakikisha kwamba una share link ya video hii ili na mwingine aweze kujifunza. Unapenda kupata ushauri kutoka kwetu, tutumie email. Email yetu ni ustawiwetu@gmail.com. Lakini unahitaji baadhi ya masomo kutoka kwetu. Vile vile wakati huu tuna ofa ya Kiingereza. Tunafundisha kwa mtu mmoja mmoja kwa muda wa miezi 6, utajua Kiingereza kuongea na mtu yoyote, iwe mzungu iwe Mwafrika, Kiingereza cha kuongea, Kiingereza cha kuandika, Kiingereza cha kusoma na Kiingereza cha ambacho kitakufanya uwe proficient kabisa. Ada ni shilingi 80,000 kwa ofa na kwa kila mwezi kwa miezi 6, na kwa darasa la mtu mmoja mmoja, na darasa la watu wengi Ofa ni shilingi 35,000, lakini bei ya kawaida kwa mtu mmoja mmoja ni shilingi 100,000 na kwa darasa watu wengi ni shilingi 50,000. Basi usiache kupata ofa hii kubwa kutoka kwetu, ujifunze Kiingereza vizuri kabisa. Hadi hapa niseme asante sana kwa kuwa pamoja nasi, nikuage nikutakie maisha mema. Mungu akubariki wewe na jamaa zako wote. Bye bye. Mwa.